Watu ni kama wamepata taharuki kidogo kwa sababu wanaofanya biashara kupitia mtandao wanatakiwa kulipa kodi kabla ya mwezi Agasti tarehe 30 kuisha mwaka huu. Na kabla hujajisajili hatua za kisheria, yani ithibati imehama tena, imeenda mpaka kwenye masuala ya kodi. Tunatoa mwezi mmoja wanaofanya biashara kupitia mtandao, iwe ni kupangisha nyumba au kuuza bidhaa kutoka majumbani mwao. Yani kuna mtu ana frame katulia zake anaposti. Wajitokeze TRA kujisajili. Hakuna aliyepewa msamaha wa kodi kwa mujibu wa kamishna wa mapato Mwenda, kamishna wa TRA. Anasema baadhi ya hoteli zimepoteza wateja kwa kasi kutokana na ushindani wa nyumba binafsi zinapangishwa. Mheshimiwa, hii ikoje? Yani kuna mtu katulia anapangisha nyumba?
Nyumba zinabadilisha matumizi.
Yani kama guest.
Yeah. Nyumba zinabadilisha matumizi. Ukiona eneo kuna population kubwa sana, kodi yako kwa mfano kupata paka baada ya miezi 6, mwaka mmoja. Sitabadilisha matumizi, una vyumba vyako ndani unabadilisha matumizi. Unashangaa nini Sam?
Yani mimi nachoshangaa ni hoteli kulalamika. Okay. Ila kitu ambacho mchungu, kitu ambacho tunaomba labda TRA sijui aje studio. Sikiliza, anasema kama unaingiza zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka kupitia biashara mtandaoni, hata kama unauza vitu nyumbani kwako bila kuwa na duka, unapaswa kulipa kodi. Wote. Sasa je, mimi nimeona hii taarifa nikajiuliza, kuna mtu anaposti viatu, sawa, kuna mtu anaposti pochi shilingi 15,000, shilingi 8,000. Huyu mtu ukiangalia pato lake kwa mwaka alifiki milioni 4. Je, huyu halipi kodi?
Kiwango si milioni 4 hapo kimeandikwa kwa mwaka.
Sasa ndio hapa kwa sababu kama ni hivyo, maana nimeona mpaka wanaoposti nyumba.
Maana ni kwamba sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Ipo hivi. Sasa hivi mitandao kwanza. Hii dhana lazima ieleweke. Mitandao sasa hivi imepelekea kitu ambacho kinachoitwa uchumi wa mtandaoni. Sawa, uchumi wa mtandaoni.
Mtandao.
Yaani kuna mtu leo hii kama ulivyosema yupo zake kwake tu. Lakini ana post biashara mtandaoni. Na zile biashara kwa kiukweli zinamuingizia faida. Sawa? Kuna mtu yupo mtandaoni anaposti kwa mfano tunaita duka mtandao. Sawa? Amechukua tenda Kariakoo, kuna hiyo bidhaa anachukua anaposti, anapata wateja. Sasa hiyo dhana inaitwa ni digital economy, yani uchumi wa mtandao. Mitandao imebadilika, imekuwa kama ni fursa au majukwaa ya kufanya shughuli za kiuchumi. Sasa serikali nyingi nafikiri duniani zinajaribu kuongeza na kutanua wigo wa mapato yake kwa mahali ambapo shughuli za kiuchumi zinafanyika. Sawa? Kwa mfano labda katika biashara zako, kwa mfano labda kwa mwezi unaingiza labda milioni 3 ukipangisha kwa mfano nyumba zako.
Okay.
Sawa? Maana ni kwamba tunategemea huyu mfanyabiashara aweze kuwa na TIN number. Asajiliwe na mamlaka husika.
Sasa mchungu, hiyo hatukatai. Issue ni kwamba wanaopaswa kwenda kujiandikisha TRA kulipa, je, ni ambao wanapata milioni 4 kwa mwaka?
Kwa hicho kiwango cha kutokana na kamishna anasema shilingi ngapi? Milioni
Kwa hiyo tuna vijana wanaposti, mtu anajipostia kibaskeli chake, hao hawahusiki
4. Kwa kutokana na tamko la kamishna, yes, Mwenda.
kwa tamko la kamishna Mwenda.
Umeona? Kwa kiwango ni kuanzia shilingi ngapi?
Lakini inabidi aje tena afafanue, kwa sababu ukijaribu kuangalia, sikiliza.
Wafafanue.
Anasema wanaofanya biashara mitandao, iwe kupangisha nyumba maana madalali, au kuuza bidhaa majumbani mwao, wajitokeze kujisajili. Ehe, ngoja nicheke nyingine hapa. Okay, anasema kama unaingiza zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka kupitia biashara mtandaoni, kama unauza vitu nyumbani kwako bila kuwa na duka, unapaswa kulipa kodi. Kamishna amesema kwamba TRA imejipanga kufanya kampeni ya kitaifa Zanzibar na bara, wafanyabiashara wajisajili. Kampeni hii si ya kuwabana bali ni kuwawezesha. Kumbe ni kuwawezesha.
Kwa sababu gani unajua Sam?
Mimi nilikuwa sijui kumbe watu wanawezeshwa humu ndani bwana.
Ndio nikwambie kitu, kwa mfano. Kwa mfano labda wewe una duka lako labda Kariakoo. Sawa? Unauza kwa mfano labda mapazia for instance.
Kwa mfano
Kwa mfano. Alafu mimi Godfrey Mchungu nipo zangu nyumbani.
posti mapazia.
Mapazia. Tena kwa bei che.
Kwa bei, hata kwa bei ile ile.
Na delivery juu.
Mimi kwa mfano mimi na followers wangu follower 300,000. Maana sina mtaji, social capital. Wewe una duka lako wapi Kariakoo. Sasa mimi kwa mfano nikiposti biashara mapazia, automatic, sawa eh? Wataona watu wengi na watu wengi watavutiwa, sawa, na hiyo huduma. Kwa wengi watanunua. Sawa eh? Sasa kumbuka kwa mfano wewe Samu unalipa kodi kule wapi Kariakoo. Mimi sina duka, mimi duka langu ni Instagram. Mimi duka langu ni Facebook.
Ndio.
Sawa, mimi duka langu labda ni Twitter. Nikipost bidhaa kwa sababu nina watu wengi, followers wangu wengi wanaona wao ndo mtaji wangu.
Ndio.
Sawa. Sasa katika mazingira kama haya, hiki ni chanzo cha mapato.
Ndio.
Ni chanzo cha kodi. Sawa, kwa sababu huyu mtu anafanya nini? Anafanya biashara. Umeona? Sasa hiyo dhana katika uchumi wa leo, sawa, ni kwamba kama nimesema mwanzo, ni digital economy. Yani majukwaa ya mtandao yamebadilika, yamekuwa ni fursa za kiuchumi na za kibiashara.
Za kiuchumi. Okay. Mwenzangu. Kuna mtu mmoja amecomment nimemwona, anasema yeye amemaliza chuo, ameapply ajira amekosa, ameamua kuwa winga.
Amekosa.
Sasa mimi nimekuwa winga na huku nako mnanifuata. Umeelewa? Sasa of course ndio maana nikasema TRA inatakiwa itoe elimu sana.
Katika hili.
Jamani, acheni kubana sauti yangu, hii ndio inayo niingizia ugali jamani. Wazee wa wapi nyinyi mnanibania? Sasa manake inabidi TRA itoe elimu, na wamesema na operation Zanzibar na huku bara.
Na huku bara. Kwa nchi nzima.
Waje waseme bwana jinsi unavyofanya fanya, kwa sababu kusema ukweli uwinga umewatoa watu. Uwinga unategemewa na watu wengi.
Yes.
Mimi mwenyewe winga hapa.
Wewe ni winga.
Bidhaa zote jamani, kama mnahitaji za kielektroniki mnione. Sasa Kamishna Mwenda na mimi unanitafuta. Kamishna Mwenda.
Wino nzito. Wino nzito.
E bwana, pingamizi dakika za mwisho, wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu za mahakama. Mtiani asema ni njama za dash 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 CCM.
Watu wanaikana vipingamizi.
Chama kikubwa hiki bwana. Cha Mapinduzi bwana, kinapitia masuala yake ya ukomavu kilichozoea. Mapingamizi yanaendelea huko na kadhalika. Sawa sawa bwana. Wakati huo nikufahamishe taarifa nyingine ambayo bwana niliiona hapa. Mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Dar es Salaam umetajwa kuongoza kwa aina zote nne za uhalifu. Yaani Kinondoni yani. Umeona? Sio Ilala. Watu wa Ilala mtupishe. Kigamboni kaeni kando, Ubungo, Temeke hamna kitu. Sasa kwa mujibu wa polisi, ripoti ya uhalifu wa usalama barabarani ya Januari mpaka Disemba mwaka jana, Crime and Traffic Incidents Statistics, ilichapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, inaonyesha mkoa huo wa Kinondoni wa kipolisi unaongoza kwa uhalifu dhidi ya mali, yani wizi na uporaji, uhalifu dhidi ya mtu, yani kujeruhi, kubaka, kuua, na uvunjifu wa amani, yani ghasia, vurugu na fujo. Kinondoni. Hivi Kinondoni ndo Sinza ipo? Katika matukio 564,477 yaliyoripotiwa, Kinondoni ilihusika kwa 11% ya matukio yote. Mengi zaidi inafuatiwa na Mwanza ya 7% na Ilala. Yaani Kinondoni inatisha kuliko wilaya zote, afu mkoa. Yaani Kinondoni unatoka Kinondoni kiuhalifu yani, afu unaenda Mwanza, baadaye unarudi Ilala. Kwa hiyo jamani, watu wa Kinondoni tufanye tu kikao cha wilaya. Tukutane wapi? Sinza Palestina au tukutane wapi? Watu wa Kinondoni. Tujadili haya mambo kwa sababu polisi unaona kati ya matukio yani matukio 564, yani 11% ya matukio kutoka Kinondoni.
Watu wa Kinondoni au sio?
Kuibiana, kukatiana madirisha, uporaji. Kino Na matukio ya uhalifu wa mali Kinondoni, uhalifu wa mali Kinondoni imeripoti matukio 31,523. Kanibia simu, kanibia TV, kanibia hiki Kinondoni. Sasa blaza, unajua hii taarifa akisikia watu wanaotaka kuja kupanga maeneo fulani fulani. Kinondoni Afu Kinondoni unajua ni wilaya nzima. Unakubaliana na hilo? Unajua wote tuko Kinondoni eh?
Ndio. Unajua sasa maeneo ya mjini huwa yana sifa ya kipekee. Maeneo ya mjini.
Yeah.
Ndio maana namna ambavyo kwa mfano vyombo vya usalama vinapambana na uhalifu katika maeneo ya mjini, udhibiti unakuwa ni wa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo na hiyo katika majiji yote nafikiri duniani. Sawa, maeneo ambayo yana shughuli nyingi za kiuchumi, watu ni wengi, muingano mkubwa wa watu. Kwa hiyo hata udhibiti na uhalifu katika maeneo hayo unakuwa ni mkubwa.
Mimi nakumbuka bwana,
Kwa takwimu hizo, takwimu zinazotolewa nafikiri zinaakisi vile vile eneo la eneo husika katika mkoa au katika mkoa wa kipolisi.
Kuna kulifanyika mashindano ya kidunia ya eneo gani linawezi zaidi. Sasa waliofanya mashindano walitengeneza mtambo. Ulikuwa ni mtambo wa kunasa wezi, yani ule mtambo unanusa wezi. Yani mtambo ukifika kama hapa, kama sisi, kama kuna mwizi mimi na wewe, mtambo unakupoint wewe ni mwizi. Sasa bwana, ule mtambo bwana inasemekana ukaletwa Kinondoni, watu wakauiba. Yaani mtambo wa kunusa wezi yani.
Uwezo wakachukua.
Yaani baada ya unusa wezi wenyewe wakauiba. Waliotengeneza wenyewe wakashangaa sana. Anyways, lakini hizi ni taarifa ambazo huwa zinawasaidia polisi kujua jinsi ya kujipanga.
Yes.
Kwa mfano kama South Africa ni kati ya nchi ambayo inatajwa kwa viwango vikubwa sana vya crime.
Vya uhalifu, yes.
Rafiki yangu mmoja yuko kule ananiambia wakati wa kombe la dunia ilifanyika South Africa, ilikuwa ni kila baada chini ya dakika 10 lazima ipite gari ya patrol.
2010.
Chini ya dakika 10. Rafiki yangu mmoja yuko pale anakuambia yani chini ya dakika 10 lazima gari ya polisi ya patrol ipite.
Ipite, ndio.
Maana hicho ni kiwango cha juu cha uhalifu.
Cha yes.
Kwa hiyo bwana, tukisikia kama hivi, cha kwanza inatusaidia, alafu hata sisi wana Kinondoni inatusaidia tuishi vipi. Lakini eneo la pili ni Ilala. Ukitoa Mwanza. Kwa maana kwamba afu mambo Ilala kule nadhani kutokana na kudhibiti pia dawa za kulevya sana imekuwa ndio, kwa sababu kule pia kuibiana ibiana ndala, umeanika nguo nje hivi, mtu unaibaje nguo zilizoanikwa nje? Mtu umeanika nguo nje watu wanaiba. Kuna mtu mmoja bwana ameandika kama eneo unaloishi unaanika nguo nje na mlinzi, tafuta hela. Alafu pia kama eneo unaloishi wakati unaenda kulala haufungi milango mitatu, tafuta hela.
Kuna watu hata mmoja tu wafunge mjomba.
Kuna watu wanafunga mlango mmoja wakati wa kulala.
Ali wa mmoja nyewe wafungi. Mtu anarudishia tu. Kwa sababu mitatu.
Akia nani?
Wino nzito.
Sasa bana, ni rasmi Marekani imevunja USAID na imerejesha mabilioni ya misaada.
Marekani hao.
Bunge la Marekani limekamilisha hatua ya kuvunja rasmi shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID baada ya kurejeshwa kwa fedha zilizotengwa kwa misaada ya kibinadamu, huku Tanzania ikisema hatua ambazo inachukua mpaka sasa. Kwa hiyo ndugu zetu tunaotegemea, jamani, hizi taarifa bana. Sasa issue iko hapa pia.
Ndio.
Niliona hapa pia wafanyakazi takribani 13,000. Niliona ni 13,000 naliona.
Yes.
Wafanyakazi 13,000 bwana hawana chao. Hawajarudi kazini. Ndugu yangu, hii ndio ile inaitwa catastrophe.
Janga.
Zahma.
Zahama. Na hiyo nani Samu inakuja na nini? Tunasema inakuja na sera za Trump. Sawa, eh? Unajua yote ya kukata mashirika ya USAID, Marekani kutishia katika mkataba wa mazingira kujiondoa, Marekani kutishia kujiondoa katika shirika la afya duniani, WHO. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba Trump katika ule mkakati wake au sera yake mpya ambayo anasema American First Agenda, yani kwamba kila kitu ambacho anachokifanya lazima kuweza kuangalia maslahi ya Marekani kwanza. Na hiyo ukiangalia Sam, ni kwamba inaenda sambamba. Kwa mfano Trump alivyotaka kutishia katika kujiondoa katika soko huru la biashara katika nchi za Kiafrika, kwa maana kwamba ile AGOA ambao ulipitishwa ile miaka ya 2000 na bunge kubwa la Marekani la Congress. Kwa hiyo athari kwa mfano ya kulivunja shirika ya USAID, maana ni kwamba sasa inaenda kuathiri kwa mfano wafanyakazi ambao wanakuwa wanahudumia shirika hilo maeneo mbalimbali duniani, inaenda kuathiri masuala mazima kwa mfano ya usaidizi wa kifedha kwenye shirika, kuna taasisi za afya, lakini vile swala zima la utafiti katika kuhakikisha kwamba wataalamu wa afya wanafanya tafiti. Sasa amekuwa akipokea ukosoaji mkubwa sana Trump kwamba kwa nini kuna baadhi ya watu wanategemea hili shirika, na wengi kwa kweli ni katika nchi za Kiafrika, kwa sababu hili shirika inahudumia takriban watu milioni 50 ambao wameathirika na hivyo virusi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli Trump vile vile ukiangalia amekuja na sera za tofauti sana. Kuna hiyo sera yake ya Make America Great Again, kwa maana kwamba yeye tafsiri yake ya uhusiano, yani Trump anavyotafsiri uhusiano wa kimataifa ni katika biashara, sio faida. Sio, anasema ni katika biashara, sio mkopo. Anasema trade not aid. Yani napokusaidia wewe Sam, sio kwa ajili ni kusaidie tu katika mkopo.
Yeah.
Yani tunafanya nini?
Yeah.
Biashara. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ya sera za Trump katika jumuiya mbalimbali za kimataifa.
Yeah.
Na nimependa kwa mfano serikali nyingi, nafikiri hata kuna bajeti yetu wamekuja na mpango mkakati sasa kuhakikisha kwamba athari za mabadiliko ya kisera za kimataifa waweze kuongeza mapato na kuongeza alternative za sera za kiuchumi kuweza kuhudumia sekta ambazo zimeathirika kwa sababu ya mabadiliko ya sera za kimataifa.
Yeah. Ndio tuna sio mchezo bwana. Sio mchezo. Mambo ndio hivyo, tunajifunza kujitegemea. Unajitegemea, unategemeishwa. Kama ulikuwa jitegemei, unategemeishwa.
Unalazimishwa.
Huu ni mtegemewano kwa kweli.
Wino nzito.
Bwana, shukrani sana, unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Eric Mbishi kutokea Njombe Lugarawa anasema tuko pamoja. Eric Mbishi, na wewe ni mbishi kweli kweli. Unatufuatilia kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia www.eastafricaradio.com, lakini kama upo YouTube andika EastAfricaRadio. Muda huu tuko live, utaniona mimi pale. Nimevaa shati langu moja la maroon jekundu kabisa, ama shati naozoga 96,000 nani pale dukani. Na Godfrey Muchungu utamwona. Jonas Patrick nakuona anasema sasa hao TRA na mimi nauza Air B Air, sijakuelewa. Anasema sisi wananchi tumeomba radhi kwa masuala ya mwendokasi kwa sababu hiki ni kipindi cha uchaguzi. Jamani, umeomba tu radhi jamani, mwendokasi imenani. Si umeona kuna mabasi mapya, unajua kuna mabasi mapya tumeona yamepigwa na msemaji wa serikali, yana rangi ya kijani.
Inakuja.
Sasa ile mabasi jamani tuyatunze. Mtu unaingia kwenye basi umechomwa balbu.
Tutunze.
Tutunze vyetu vile vitu vyetu, zile kodi zetu. Kwenye kutunza kodi haimuhusu tu serikali, mpaka sisi. Sasa bana, hapa kuna taarifa inayomhusu bwana Abel Kilumbu.
Ndio.
Kwa sababu hizi tabia anazo.
Ndio.
Hii taarifa inamhusu Abel Kilumbu na director wetu wa masuala ya YouTube channel anaitwa Omar Shaban. Taulo lisilofuliwa baada ya siku 3 ni bomu kiafya. Taulo. Bwana Abel Kilumbu na Omar Shabani, director wetu wa masuala ya YouTube. Taulo lisilofuliwa.
Taulo?
Ila wewe mwandishi kweli una uhakika ni siku 3? Wewe una uhakika siku 3?
Hebu sema tena Sam.
Taulo lile taulo la kujifuta kutoka kuoga lisilofuliwa baada ya siku 3 ni bomu la kiafya.
Sasa mbona wengi wapo hatarini kama ndio hivyo?
Mimi ndo maana nataka nijiulize, hivi ana uhakika na alichokiandika mwandishi?
Siku 3 rafiki yangu, mbona kama chache rafiki yangu?
Huyu ana ithibati kweli huyu? Mbona ingawa baadhi ya watu huchukulia kwa mzaha usafi wa taulo, La kujifutia maji na unyevu mwilini baada ya kuoga. Wataalamu wa afya wamebainisha kwamba usafi wa hicho kifaa muhimu hutumika mwilini ikiwa tayari umeshasafishwa. Wataalamu wanasema taulo ina uwezo wa kuhifadhi bakteria wanaweza kusababisha magonjwa ya ngozi kama upele na fungus.
Kwa hiyo taulo utakuwa siku 2 ukalifue, isizidi siku 3. Si ndio? Kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapiga wiki wale.
Mimi ndo maana nataka niulize.
Mjomba unapiga siku ngapi? Ngoja kwanza. Unapiga siku ngapi?
Mimi. Kwanza mimi taulo nishachaka nayo. Mimi siku hizi nikitoka kuoga najitikiza tikiza kama mbwa. Unajua kuna mbwa anapojitikisa. Ti. Maana Mungu kamuumbia mbwa taulo la asili. Of course mimi nina taulo bwana, na taulo mbili.
Sawa, una taulo siku ngapi?
Ila niwe muwazi na
Siku 3, naamini siku 3 zinapita.
Ngoja, naungana na maelfu ya Tanzania wanaopitisha siku 3. Na mimi nimo.
Kwa hiyo ni siku ngapi? Siku 5 au wiki 2?
Mimi kuna unajua sisi sasa mchungu, mimi nataka nikupe principle ya sisi wanaume katika masuala ya usafi. Kwa mfano wanaume na hizi nguo zingine, achana na hizi zinazoonekana maarufu kama boxer. Zile nguo huwa tunabainisha usafi wake kwa kutumia kifaa kinaitwa pua. Hata shati, hata suruali ama cadet. Mwanaume ili ajue hii nguo ni chafu, anaweka kwanza puani.
Sio amevaa siku ngapi?
Sio kavaa siku ngapi. Akitia puani analinganisha hii iliyoko huku na hii iliyoko kwenye dustbin, ipi ambayo inaharibu sana pua. Yaani hicho ndio kiwango cha usafi kwa sisi wanaume. Anachukua hii bora hii hainuki sana. Kwa hiyo ana pick up hii hapa, yaani hizo ndio principles za wanaume ambao hawajaoa. Enzi hizo mimi sijaoa.
Kimkakati.
Wao wanaishi kimkakati. Kwa hiyo lazima ujue kwamba taulo pia mwanaume anatumia pua kugesi. Ila mimi ninachotumia sana, kwa sababu moja kati ya ujinga wa taulo ni moja. Taulo unajua lina ujinga wa mtu umetoka kuoga, unajifuta unachafuka.
Hivi inakuwaje rafiki yangu?
Yaani Afande Sele aliimba kama kuoga ni usafi taulo lisingechafuka.
Yaani umejisugua kabisa.
Tena wengine tunaoga, Mungu aliyotujalia.
Na shampoo.
Tunaoga kwenye majakuzi.
Hivi shampoo ni na mtu njoo, kuna mtu njoo.
Bathing nini ile? Tunaoga kwenye majakuzi mwili mzima.
Unajipiga marashi.
Tena mimi naendaga nani? Sauna. Unajua sauna? Au nimekutajia vitu vya ajabu?
Kwa kweli vya ajabu. Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo hata ukitoka kwenye sauna, taulo lako ni jipya, linachafuka.
Linachafuka na shanga. Na kati sauna ile unajitoa mauchafu yote kwenye mwili, baadaye unaingia bafuni, unajifuta unachafuka. Ama taulo na yenyewe na una.